Leo nataka niwakumbushe walimu wenzangu namna ya kudownload living certificate za kidato cha nne. Ukiwa ni kama mtumiaji mpya mfumo wa PREMS, basi hatua ya kwanza utaingia kwenye browser yako ya Google Chrome. Ni vizuri ukatumia Google Chrome kwa sababu ndio iliyokuwa imependekezwa kwenye matumizi ya mfumo wa PREMS. Kisha uta login kwa kuandika hapo Google PREMS. Yes, mfumo utafunguka. Ya, ukishafunguka kama hapa utabidi uingize username. Kinachofuata utachagua kidato cha nne. Yes, tayari. Alafu utaenda kuchagua huu upande wa students. Ukiklik students moja kwa moja kabisa utaona kuna option imeandikwa living certificate, utaigusa hiyo. Ukishagusa hiyo, angalia mambo yafuatayo. Ukikuta kwenye jina la mwanafunzi kuna alama hii hapa ya nyota, maana yake ni kwamba kuna baadhi ya taarifa zake hazijakaa sawa, kwa hiyo living certificate unaweza ukadownload. Ukikuta imewekewa alama hii hapa ya kiboksi, maana yake hiyo living certificate unaweza ukadownload. Kwa hiyo tuanze na huyu ambaye amewekewa alama ya kiboksi. Sasa je, unataka kufanya nini? Hapa kuna general conduct. Sawa. Hapa unaandika nini? Hapa tunasema ni ile maoni ya mkuu wa shule. Kwa hiyo unaweza kaandika neno good, kisha una save. Sawa. Ukisha save ni kwamba huyu mwanafunzi living certificate yake ipo tayari, unaweza ukai download. Lakini pia twende na huyu ambaye yeye amewekewa, anasema mbona hapa ukigusa hii alama ya kiulizo inakwambia please fill nationality. Kwa hapo unajua kwamba kuna kasoro gani. Kwa hiyo unashika hili jina kwamba anaitwa Abubakari, yes, anaitwa dash dash huyu hapo. Kwa hilo jina lake unarudi huku kwenye upande wa qualified student, naenda kumtafuta yule mwanafunzi sasa. Ya. Na msearch. Yes, kisha msearch naenda kwenye nimempata, naenda kwenye upande wa edit. Kisha upande wa edit naenda option ya chini kabisa, ile sehemu ambayo nimeambia sijajaza ambayo ni nationality, naijaza kwa kuandika Tanzania. Yes, mchagulie hapa Tanzanian, Mtanzania. Lakini pia unaweza kukuta ikakwambia pia hata tarehe ya kuzaliwa bado, kama bado unakuwa unakuja kujaza hapa. Kwa baada hapo una save. Sasa ukisha save unaweza ukarudi tena kule upande wa living certificate. Yes, unakuta tayari yule mwanafunzi ile alama imetoka, basi unaweza nawe ukamjazia tena ile general conduct. Yep. Baada hapo unaweza ukasave. Umesha save. Kwa hiyo utafanya zoezi la kuwajazia nationality kwanza wote ikiwezekana mpaka waishe. Ukishamaliza kuwajaza wote mpaka wakaisha, unaweza ukajaza na hiyo hapa option ya general conduct kwa mmoja mmoja kwa wote, napo unaandika una save, unaandika una save, unaandika una save mpaka na nyinyi unapomaliza, ili baada ya hapo ukifika kwenye lile zoezi la kudownload living certificate inakuwa ni rahisi kwako. Kwa mfano hapa naweza nikaamua kudownload huyu mmoja huyu wa kwanza ambaye amekamilika. Umeona hapa nakwambia generate living certificate na click yes. Imechelewa ku open. Ya, kwa hiyo hapa living certificate yetu imefunguka, lakini ikiwa kwenye mfumo. Unatakiwa download ili usave kwenye kompyuta yako. Yes. Kwa hiyo kama unataka ile print moja kwa moja, unaweza ukaweka ukagusa hii sehemu. Kwa maana hapa tayari unakuwa umeshaweka manila zako kwenye printer. Kwa mfano kama mimi printer ninayo na huwa nina print living certificate. So in case hata kama una kazi hiyo unaweza ukanigia hiyo kazi. Na living set, na mashine ambayo nina uwezo wa kuprint. Kwa hiyo kama unataka uprint moja kwa moja, maana yake utaklik hii sehemu hapa. Kwa hiyo utaiclick badala ya kuisave. Lakini ukiamua yes we download tu uzihifadhi, itabidi u download nyingine, ukagusa hapa new, ukasema new folder hii hapa. Ngoja tusubiri hapa itokee. Kidogo kompyuta ndio nimetoka kuiwasha saizi, kwa hiyo imekuwa kidogo nzito. Kwa kifupi, nafikiri ukiwa unatumia kompyuta utafahamu kwamba hiyo vitu vinawezekana. Utaweza new folder ili sasa, kisha baada hapo utasave, itakuwa imeingia kwenye ile faili moja kwa moja. Basi kwa kufanya hivyo unaweza ukarudi tena, yes, ukaendelea na zoezi lako kwa kupiga back.
Yeah, umeona nimerudi hapa kwenye ile option ya kwanza, huyu tayari nishamhudumia, naweza nikamchukua huyu wa pili hapa, nimeshika wote, lakini pia nayo unaandika neno save. Lakini je, ukiwa umewajazia wote good general conduct, zile tabia, unaweza ukazidownload zote kwa pamoja kwa kugusa hii sehemu hapa ya juu. Umeona ukigusa hapa ina maana ina download zote. Umeona hapa andika 10. Yes, na unaamua wewe. Kwa mfano hata ukitaka page moja display wanafunzi wote, kwa mfano hapa nataka 100. Hapa ina maana page moja itakuwa na wanafunzi wote. Kwa hiyo maana yake nini? Unaweza ukawajazia wote kisha ukaja ukakliki hapa ukadownload wanafunzi wote uliokuwa nao kwa wakati mmoja, badala ya kudownload labda watu 10 10. Narudia tena, ukitaka udownload wanafunzi wote kwa wakati mmoja itabidi uchague hapa, tunasema number of items per page. Number of items per page huwa inaongezeka kulingana na idadi ya wanafunzi. Kwa mfano ningekuwa na wanafunzi labda zaidi ya 100, hapa ingeenda mpaka 150. Ningekuwa na wanafunzi 200 itakuja 200 na. Kwa hiyo una click sehemu, unajaza wote, unajaza general conduct, una save, kisha unakuja una click hapa, una download wote kwa pamoja, na hivyo zoezi la kudownload living certificate itakuwa limeishia hapo na kwa save. Baada hapo utaenda kuzisave. Karibuni sana kwa huduma kama za kuprint living certificate, lakini pia kwa maoni na ushauri, unaweza ukaacha maoni yako katika chini ya video hii na nitakujibu. Lakini pia usisahau kushare video yetu, lakini pia mkumbushe mwenzio kwamba living certificate kudownload una muda maalum, ukichelewa zoezi linaweza likafungwa ukapishana nazo. Yes, endelea kufuatilia Moody Economics TV. Bye.